Jeshe baba ulichonacho.
Naam, hujambo na karibu msikilizaji popote ulipo. Karibia tupate muhtasari wa habari. Mimi ni William Wainaina. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo wameiomba kampuni ya usambazaji umeme nchini KPLC kushughulikia tatizo la umeme unaokatika mara kwa mara sehemu hiyo. Wamesema kuwa tatizo hili limewaathiri pakubwa, hasa wanapotakiwa kuhudhuria masomo ya mitandaoni. Kwingineko ni kwamba watu wawili wameiaga dunia huku wengine wakijeruhiwa baada ya matatu waliokuwa wameabiri kupata ajali baada ya kupasuka tairi katika eneo la Awasi lililoko viungani mwa barabara kuu ya Nairobi kuelekea Kisumu. Wawili hao ni wa kiume na waliaga dunia walipokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga iliyoko katika kaunti ya Kisumu. Majeruhi 7 pia wanapokea matibabu hospitalini humo. Kimataifa ni kwamba mwanamuziki maarufu Marekani
Na ukimaliza maliza na hiyo.
Kimataifa ni kwamba mwanamuziki maarufu wa Marekani Snoop Dogg, ambaye anajulikana kwa sifa za uvutaji bangi hadharani, amekiri kuachana na uvutaji huo. Alisema kuwa alichukua hatua hiyo baada ya mazungumzo na familia yake. Aliongeza na kuambia mashabiki wake kutii hatua hiyo ya kuacha kuvuta bangi hadharani. Huu ni muhtasari tu, na hapo saa 5 utapata jarida kikamilifu. Nimekuwa msomaji wako William Wainaina. Kwa heri kwa sasa.
Nani mkali? Mgangari wao. Hapa ndipo.
Sawa baba, unatiririsha vizuri.
Asante.
Uoga upo, utaondoka na mazoezi.
Yeah.
Lakini sawa na mwenzio Wanjala. Wanjala ana papa na mama, wewe kuna makaramu na kalamu.
Ali vile mimi Mkikuyu bahati nitabadilisha.
Lakini uzuri msiwe na wasiwasi.
Nitajaribu. Yeah.
Hata idhaa RADIO 47 ukiona masuala ya Ukikuyu yamekataa kukutoka, kuna ya Makameme, Noro, Shoro,
Yeah. Noro. Yeah, yeah, yeah.
Sulwe.
Sulwe,
Sulwe FM.
Yeah.
Mlembe.
Yeah.
Yale ajira zipo.
Yeah, ziko.
Au sio mwalimu Sako? Unaambiaje kijana huyo ile? Hapo hapo pia kwa mazoezi, sio?
Inawezekana. Mazoezi. Wote ni mazoezi tu.
Yeah.
Mazoea ya kuzungumza Kiswahili na uwepo.
Athari ya lugha mama huwepo.
Ndio hivyo. Kwa mfano nimetoka nyumbani, watu wanaongea Kiswahili tu, utasikia nipatieko, niendeko nyumbani. Lakini Kiswahili ukifanya mazoezi utakuwa bora zaidi.
Lakini pia mshauri nipatieko niendeko si cha redio, ni Kiswahili cha huko mtaani wakiombana maji.
Yeah. Yeah.
Sio mwalimu Sako. Usimpotoshe ukijana akafikiri atakuja nacho hapa kesho.
Haiwezekani.